Mr Pimbi anasema nyinyi hamuogopi tu hii korabo ndio itakuwa korabo bora na wimbo bora Afrika Mashariki mwaka 2024. Wekeni kumbukumbu Rayvanny x Davido. Hii imekuja baada ya Rayvanny na Davido kuonekana wakiwa pamoja kama inavyoonekana kwenye picha hapo. Ambapo wengi walizua maswali mengi kwamba kuna nini ambacho kinatokea kati ya Rayvanny pamoja na Davido. Ikumbuke kwamba Rayvanny kwa hivi sasa mara chache sana kushinda hapa Tanzania, ila mara nyingi sana yupo nchi za tofauti tofauti. Lakini Rayvanny amekuwa akionekana wasanii tofauti tofauti wa mataifa mengine, huku akiwa anaendelea na jitihada zake za kutangaza mziki wake nje ya Afrika na nje ya Tanzania. Hivyo safari hii ameonekana akiwa Nigeria wakiwa na Davido, ambapo wawili hao pengine tegemee kutakuwa na collab ambayo itatokea kati ya Davido pamoja na Rayvanny. Ikumbuke kwamba Davido ndio ambaye aliweza kumtoa kimataifa Diamond kupitia wimbo wake wa Number One Remix ambao waliofanya na Davido, lakini na baadaye kumpeleka Diamond kimataifa, na hiyo ndio ikawa safari ya Diamond Platnumz kwenda kimataifa na kumfanya sasa kuwa ni star mkubwa Afrika. Ambapo kwa takwimu na data zinaonyesha Diamond anashika nafasi ya tatu kwa ukubwa hapa Afrika akiwa amezidiwa na Burna Boy pamoja na Wizkid. Lakini safari hii Rayvanny naye ameamua kujitafuta kwa kuwa mara nyingi sana walikuwa wanadai kwamba Rayvanny na Harmonize toka walivyotoka WCB wamepungua ushawishi kimataifa, hivyo na kuonesha kwamba walikuwa wanabebwa na lebo ya WCB kwa kuwa wao wenyewe wanashindwa kujisimamia, na hata wasanii wao ambao wamewasaini kwenye lebo zao wameshindwa kuwasaidia kwa kuwa mpaka sasa wasanii hao hawajatoka kimataifa, na hata hapa Tanzania bado hawajafahamika ipasavyo kwamba wanafanya nini, ila wachache ndio wanaowafahamu. Hayo ni maoni ambayo wadau wanaweza kuyatoa, lakini kwa safari hii tutegemee korabo kati ya Rayvanny na Davido, ambapo kwa Rayvanny ukiona picha hivi basi unajua kabisa hawa wawili hao tayari kuna korabo ambayo inakuja na muda wowote inaweza ikatoka, kama sio leo basi siku zijazo hizo ndipo ambapo wanaweza katoa korabo hiyo. Hivyo ndivyo ambavyo Rayvanny amekuta.